Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Tuinamishe vichwa tumshukuru Bwana. Baba, katika jina la Yesu, tazama nimekuja mbele yako na kushukuru na kukuinua kwa ajili wewe ni mwema. Tumekuona katika hii wiki mpaka wakati wa leo, tumekuja kutafuta uso wako Baba. Tunaomba utusamee mahali tumeasi na kuenda kinyume. Uturehemu, utusafishe na damu yako Baba. Tutakapoenda kunena nawe, Kristo tangulio niongoze kwa ajili wewe ndio mfalme. Nimegeuza na kuharibu kila madhabahu ya Shetani na kila roho inaweza kuinuka kinyume cha kazi yako ipate kushindwa. Tunahitaji neema na toba na msamaha Baba. Tufunike na damu yako. Achilia malaika wako kutoka juu mbinguni watakatifu wakashuke nikiendelea Baba, kwe pamoja nasi, tuanze nawe tumalize nawe. Gusa mioyo ya kila mmoja kwa ajili ya kutubu na kukurudia. Katika jina la Yesu safi takatifu nimeomba nikiamini. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. Tunaenda kujifunza katika maandiko ya Ufunuo wa Yohana 7 kuanzia mstari wa 9. Bwana Yesu apewe sifa mpaka wa 17. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kuona yale makubwa yenye Mungu mwenyewe alionyesha Yohana wakati Yohana alipokuwa katika njia zake za kiroho. Bwana Yesu apewe sifa. Katika imani Enoku na Elija hawakuona nini? Mauti. Katika imani Ibrahimu akaitwa ndio baba wa nini? Kwa hivyo katika hali ya imani tukaona Sara alizaa, alijifungua mtoto akiwa na miaka ya uzee. Kwa hivyo na wewe katika imani Bwana atatenda makubwa kwako, ndio apate kubadilisha, ndio fanane pamoja naye. Bwana Yesu apewe sifa. Atende makubwa kwako, akubariki, akuinue, ili upokee neema na baraka zake usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Wacha huyu Mungu aitwe Mungu kwa ajili yeye ndiye anaweza. Yeye ndiye aliturehemu, ndiye akaachilia mtoto wako wa pekee, ndio tupate kuokolewa kutokana kwa dhambi. Ndio sasa tunaitwa watoto wa Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo katika hii kitabu ya Ufunuo wa Yohana 7 yatuelezea vile Bwana mwenyewe alikuwa anafanya kazi katika kiroho. Ni wakati alipokuwa anakujia watu wake ili kuwaonyesha njia zake, vile wamevumilia katika ulimwengu wa dhambi na vile wanaweza kukaa ndio waone ufalme wa mbinguni. Na kila jambo endapo lazima ukuwe mvumilivu. Kwa hivyo mvumilivu hula mbivu. Ukishavumilia kwa mambo yote na Mungu ukujalia yaliyo mema. Kwa hivyo tukae katika neno, tusame katika maombi, tumuite Yesu Kristo ndiye afungue milango na madirisha ya baraka, aturehemu tusije tukae kikwazo katika safari. Haleluya. Tunaona ya kwamba wakati huu Yohana alipokuwa katika hali ya kiroho alionyeshwa umati wa watu kutoka kwa kila taifa, hesabu ya watu wale waliokubalika mbele ya Bwana. Kuna jehanamu na kuna paradiso. Kuna wale wa kupotea na kuna wale wa Mungu. Wakati safari ya Enoku walipokuwa wanaenda wakiwa umati wa watu wengi, lakini tukaona wawili ndio walifika mahali kuliostahili. Maandiko yatuambia hawakuonja mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ujiulize, ungekuwa wewe wakati huo ungefanya nini? Ile jambo ungefanya wakati huo, fanya leo. Ndio jina la Bwana liinuliwe sasa hata milele. Amen. Kwa hivyo tukae katika neno, kwa sababu wokovu itapita, lakini neno litasimama. Walipomsaliti Yesu Kristo, walifikiri injili itasimama, lakini ilizidi kuendelea. Haleluya. Kwa hivyo vitisho visikufanya ya kwamba usiendelee injili. Magonjwa Isikufanye usiendelee Injili. Vifo ya ulimwengu isikukataze na magonjwa usisimame katika neno. Matusi na kupangiwa maovu isikufanye usimuite huyu Yesu Kristo. Muite ya kwamba utamuita tena, kwa sababu yeye hufurahia ile mioyo inayomuita na ile mioyo inayotubu na kumrudia. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo wapendwa, ni heri tumfuate huyu Yesu Kristo, kwa sababu hizi nyakati tulio nayo sio zetu. Shetani yeye ako katika mbio, anaharakisha kutafuta waliosimama wakasema wanamjua Bwana, lakini anambabasa babasa huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo uchunge sana Shetani asije akapande magugu ndani mwako, kwa sababu akipanda magugu ndani mwako utakaa mpaka wakati wa mwisho, na Bwana atakuja kuangalia magugu na ngano ataweka kando. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jikamue, kaa katika uvumilivu, mwite Bwana usiku na mchana, usichoke kumuita. Hata ukiwa kitandani mgonjwa, hata ukiwa na vita unaona utaweza, saa ile unaona huwezi, ndio yeye anaonekana kuja. Haleluya! Kwa hivyo usikate tamaa ya kumfuata huyu Yesu Kristo. Anataka wale wanaosama na kuomba usiku na mchana na waliozingatia neno lake na kukaa katika neno. Bwana Yesu apewe sifa. Turudi katika mstari wa 9, yatuambia baada ya hayo nikaona na tazama mkutano mkubwa sana ambalo hapana mtu awezi kuhesabu, watu wa kitaifa, watu wa kila taifa na kabila na jamaa na lugha, wamesimama mbele ya kile kiti cha enzi na mbele za mwana kondoo, wamevikwa mavazi meupe, wana matawi ya mitume mikononi mwao. Haleluya! Alipotazama Yohana, Bwana akamwonyesha makubwa. Aliona maono kwa wale watu waliojiandaa kumpokea Yesu Kristo. Akaona wamesimama katika kiti ya enzi wakiwa wamevaa kwa mavazi meupe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia walikuwa wanasimama mbele ya kiti cha enzi na mbele cha mwanakondoo wakiwa wamevikwa mavazi meupe na mavazi meupe, wana matawi mikononi mwao. Hao ndio wale walijikakamua katika hii safari. Kumfuata Yesu Kristo lazima uchikane, ukane mambo mengi, useme ya kwamba liwe sipo nitakaa katika neno. Kwa hivyo wale waliochaguliwa, waliopigwa mihuri ni wale walioamua kumfuata Yesu Kristo. Uamuzi wako ndio jawabu la kesho. Usiache ndugu, dada, bibi ama bwana ama mtoto akuamulie. Uamuzi ni wako wewe mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yaniambia kutoka hapo nyuma ya kwamba walio na Kristo hawana hukumu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa sababu Yesu Kristo ametawala ndani yao. Bwana Yesu apewe sifa. Na tukiangalia katika hii maandiko ya Ufunuo yatuambia kwamba Yohana alipokuwa katika hali ya kumtafakari huyu Yesu Kristo, aliona umati wa watu mkubwa ukia kila kabila, jamaa, taifa, ukimwendea huyu Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia walikuwa wamevikwa mavazi meupe na matawi ya mitende mikononi mwao, wakuwa wameenda wamejiandaa kwenda kumpokea yeye. Kushukuru kwa ile hali, wamekaa katika neno, wamekaa katika uvumilivu, wameenda katika ya njia ziliyofaa na kumfurahisha Bwana. Hii safari sio rahisi na sio ngumu. Ni wewe mpendwa utaamua utafuata njia gani. Kuna njia nyembamba, kuna njia pana. Njia nyembamba ni wale watu wameamua, wameosha mavazi yao ndani na nje. Njia pana ni wale wako mahali kwa ajili ya wakati. Wakimaliziwa haja zao wanamsahau Yesu. Wakikula dakika hii hawatakumbuka ile sahani walitumia, wanaikanyagia juu. Ndio tunasema ya kwamba umbwa unaweza kuikuliza siku 2 ikukumbuke miaka 3. Hata ukienda wapi ukae miaka 3 itarudi ijue ya kwamba yule mtu ndiye alinileza. Lakini mwanadamu ukimlea miaka 3 anakusahau na siku 2. Hata atakumbuka ya kwamba ulikuwa tegemeo, Hata kumbuka ya kwamba ulikuwa unamchunga, hata kumbuka ya kwamba ulikuwa wakati alikuwa nakosa, mlikuwa mnalala njaa na yeye, mkiamuka na yeye. Haleluya! Bwana Yesu apewe sifa. Lakini tukiona katika maandiko yatuambia, wakati Yohana alipotazama aliona umati wa watu ukitoka kila sehemu ya jamaa, lugha, taifa, ukimwendea huyu Yesu Kristo kwa ajili ya kumpea utukufu. Bwana Yesu apewe sifa. Lazima turudishe utukufu kwa Baba, kwa sababu yeye ndio mwenye uwezo na mamlaka. Yeye ndiye ametupatia uhai na uzima wa milele. Bwana Yesu apewe sifa. Tukae katika neno tukimuomba usiku na mchana. Bwana Yesu apewe sifa. Ukae katika kuvumilia mateso, unavumilia, usije ukamkane wakati uko mgonjwa. Lakini wakati uko mgonjwa, wakati uko mgonjwa na kuangalia na kulea vyema, na usidi kumuita, unamwambia haya yote ni mapito, lakini wewe Bwana usinipite. Bwana Yesu apewe sifa. 10 yatuambia walilia wakilia kwa sauti kuu wakisema, wokovu una Mungu wetu aketie katika kiti cha enzi na mwanakondoo. Walipokuwa wanaandamana katika kiti cha enzi, maandiko yatuambia ya kwamba walilia kwa sauti kubwa wakisema ya kwamba ukubwa na wokovu huko katika Mungu wao aketie katika kiti enzi ya mwanakondoo. Kwa hivyo utukufu ukamrudia. Waliona vile yeye aliwalinda mpaka wakafika mahali wamefika. Wewe mpendo, usisahau mahali Mungu amekutoa na mahali huko sahi. Sitaki uchione, muone mahali alikutoa na muangalie mahali ameketi katika kiti yake enzi. Kwa sababu kutenda dhambi na kuasi ni kumrudisha msalabani. Kwa hivyo usije ukakosee kumsahau. Uone mahali umefika, uone una shida, uone hakuna matatizo. Hiyo ndiyo siku ya kumuita, kwa sababu ndiyo uko na afya ya kumuita. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usije ukamwongojea saa ile umegonjeka, saa ile uko na shida, saa ile uko na vita ndio unamuita. Muite hata wakati uko sawa, ndiye ajue ya kwamba unampenda. Haleluya. Kwa hivyo mpende kila wakati, kwa sababu yeye ndiye amekupatia afya. Unajua Wakristo wengi tunapenda kumuita saa ile tuko na shida. Tunapenda kuita hiyo Mungu saa ile tuko na shida. Tunapenda kumuita saa ile tuko wagonjwa. Tunapenda kumuita saa ile tumelemewa. Lakini hatuwezi tukamuita saa ile tumejaza mifuko. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wengi wanasema wale wanaenda kwa kanisa ni wale maskini, lakini sichapinga vile wameonelea. Nenda kawa, ila maroho inakuzungumzia ni tofauti kuliko roho ya Mungu. Mungu anapenda matajiri na maskini na wote. Ndio kwa sababu anasema ufalme wa mbinguni ni wa wale wanaojinyenyekea kama nani? Kama watoto. Kwa hivyo wacha kujiinua, nyenyekea mbele ya Bwana ndiye akuinue. Unaona hao walipomkaribia Bwana kila mataifa, maandiko yaniambia wakaenda mbele zake wakisema utukufu pamoja na wokovu ni wa Mungu ambaye aketie katika kiti cha enzi cha mwana-kondoo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa ile hali aliyowachunga na kuangalia, walifurahia jinsi aliyowalinda katika mapito mengi, katika mateso, katika majaribio, katika magonjwa. Alikaa pamoja nao mpaka wakafika mahali wamefika. Inaweza kuwa wewe umelazwa kitandani hospitali, unaona ya kwamba siku itafika jioni, lakini saa ile umeona ya utafika, ndio wakati Mungu anatuma malaika akuja akakutoa katika mauti. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Huyu Mungu tunaabudu ni Mungu wa ajabu, ni mwenye neema kubwa na fadhili zake ni za milele. Kwa yule atakayeamini na kukaa pamoja naye, hatapungukiwa, hataona vita imshinde, ili yeye atashinda vita. Haleluya. Ayubu wakati alipojaribiwa hakuona wanadamu kando, hakuona wale marafiki waliokuja wakimshawishi, lakini alimuona Yesu Kristo yule aliyemkufia msalabani. Alijua ako hai, alijua lipo lisipo atamtetea. Na wewe wacha Yesu Kristo akutetea katika fikira. Wacha akutawale wakati huu watoto wanaenda kurudi shule.
Wacha watoto wetu wafunikwe na damu ya Yesu Kristo. Wacha wakifika mahali pale wakuwa na fikira zilizo safi, ndio zipokea kibali machoni pa Bwana. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ukienda kwa Bwana, enda ya kwamba utamuenda tena. Ukimwabudu, mwabudu ya kwamba hakuna wakati mwingine utaweza kupata nafasi kama ya leo. Ile dakika ulio naye kidogo usiharibu mpendwa. Ile dakika ndio unaweza kutenda mema, ndio tukuse yeye akiwa katika kiti yake enzi. Ndiye ainuliwe, ndio malaika wa Bwana wasangilie wakisema kule duniani tuko na mcha Mungu wako, anafaa ainuliwe, anafaa afunikwe na damu mpaka wakati wa mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo mwabudu yeye Yesu Kristo kila wakati, iwe wakati wa vita, wa majaribio, wa magonjwa, sema yeye apewe sifa milele hata milele. 12, 11 atuambia, na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kiti cha enzi na za hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kile kiti cha enzi wakamshuhudia Mungu. Nirudie, na malaika wote waliokuwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi za hao wazee na wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka kifudifudi mbele ya kiti cha enzi wakimshuhudia Mungu. Walipoona ile umati wa watu ulipomwendea, walikuwa tayari wamepigwa muhuri. Muhuri walikuwa wamepigwa ni muhuri wa Roho Mtakatifu. Maandiko yaniambia walipokaribia mahali pale walisema wokovu ufanye nini? Ni kwa Bwana. Wokovu unayo Mungu wetu katika kiti cha enzi. Bwana Yesu apewe sifa. Na wakati wale malaika waliposhuhudia mahali pale wakiwa wakisimama pande zote za kile kiti cha enzi na hao wazee na za wale wenye uhai wanne, nao wakaanguka. Walipotazama ile umati, jinsi waliomkaribia Mungu wao, jinsi waliokaribia ile kiti ya enzi, maandiko yaniambia wazee na wale wazee wanne pamoja na malaika walianguka kifudifudi mbele za kiti cha enzi wakimshuhudia Mungu. Kwa nini walianguka? Ni kumpea utukufu, ni kumpea heshima, kwa sababu ameokoa wengi kutokana na kifo na mauti. Kwa vile wale walienda wakiwa wamevikwa mavazi meupe, wakiwa wameshika mikononi wakiwa na mitendo. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo walimshuhudia Bwana kwa yale aliyotenda, akaokoa watu wake na akawaleta marejeza katika mahali wako. Ndio walipoona malaika walifurahia, walipoona wale wazee walifurahia. Maandiko yatuambia walianguka kifudifudi mbele ya kiti Yesu wakimshuhudia Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo Mungu wetu hufanya kazi ngumu sana kwa ajili ya kutuita tumkaribie. Ni heri unayependa yule anayemkaribia na anayeungama dhambi zake, kwa sababu tukikiasi tunatubu, anatusamea. Kwa hivyo anasema yeye anasamea mara ngapi? Mara saba sabi. Kwa sababu wewe ukikosea huwezi ukasamea, yeye itakuwa moa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wakati wale wazee na malaika walipokuwa pale upande wa kiti enzi, walipoona wale umati wa watu wakiwa wamepigwa mihuri, Bwana Yesu apewe sifa. Walipoona ile umati imetoka kila jamii, kila lugha na kila taifa, wakimkaribia kuja katika kiti enzi wakiwa wamevaa mavazi meupe, maandiko yaniambia kwamba walianguka kifudifudi. Kuonyeshana, walionyeshana heshima kwa Mungu wao kwa yale yote alitenda kuokoa hao watu kutokana kwa dhambi. Bwana Yesu apewe sifa. Ni furaha gani itakuwa kule juu mbinguni wakati we mchawi umesumbua watu, wakati we mganga unasumbua watu, wakati we mwenye fitina na uchochezi unaosumbua watu, wakati utaokoka umrudie Bwana, useme nimesumbua hiyo familia kwa muda mwingi, nimepiga hao watu vita kwa miaka mingi, lakini saa hii nimeamua kumfuata Yesu Kristo. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna yuti mmoja alinifesi, aliniambia nataka unipatie ufunuo hii. Nilipoonyeshwa usiku nilikuwa nimelala. Namuuliza ulionyeshwaje? Niliona mama mmoja tunaenda naye kanisa Akona kamba, hii kamba ya Wamasai mnaitaje? Ananipiga viboko usiku mzima, sikulala, sikukuwa na amani. Na huyu ni mama napenda sana, ni mpole kama Biblia. Huwezi ukajua ya kwamba anaweza kufanya haya, lakini alinitandika usiku mzima. Haleluya! Shetani ashindwe, shetani ashindwe. Sasa unajua nilishindwa ni nini nitaelezea mtoto, kwa sababu already Mungu amempatia ufunuo. Amemwambia yule mama alikuwa anapenda zaidi kila aliyomfanyia. Bwana Yesu apewe sifa. Kamwambia hiyo maono ni sawa, tutaomba kwa Mungu na alete jawabu. Bwana Yesu apewe sifa. Tupigie Kristo makofi. Ndio nasemanga wewe mzazi ukiona mtoto anakuambia kuna ndoto, wacha kumkemea, chukua hatua ya kusikiliza ujue anasema nini. Ndio hiyo jambo wakati wa maombi utaikabili kwa Bwana. Aliniambia sio mara moja nimemuona. Wakati nilikuwa nafanya grade ya standard 8, alikuwa ananitandika usiku mzima. Nikifanya form 4 amenichapa zaidi. Bwana Yesu apewe sifa. Ati ameona mama alikuwa anaenda naye kanisa akimupiga zaidi. Na wakati anampiga aongei, anampiga anapotea kwa gi. Ole wao. Lakini kumbuka walio wa Mungu wamepigwa mihuri. Hawezi wakapotea kamu. Bwana Yesu apewe sifa. Yeremia aliambiwa ya kwamba alitambuliwa akiwa katika tumbo ya mamake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo yale yote yanatendeka hapa duniani, Mungu anajua kupitia mitume na manabii na wainjilisti. Ndio kwa sababu waliteuliwa kwa ajili ya kuombea. Kuombea wale kondoo za Bwana wamelala usingizi, wanaamuka asubuhi wanafikiri ni kawaida. Hawajui kuna wale manabii na mitume wanaombea ndio wanalala vizuri, wanaona ni kawaida. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kiwa mtoto aliona, wewe unaweza acha kuambia ukiona. Sio utabeba banga ukimbizana na yeye. Nilipoongea na huyu mtoto hakuridhika. Alikaa tena akaniletea. Nikaona hii imekuwa too much. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo ni wakati wa Bwana wa kumfuata yeye peke yake. Tujitakase, tuose mavazi yetu ndani na nje. Wakati wazee na malaika wa Bwana walipoona wale waliotoka kwa kila kabila wamevaa mavazi wengi meupe, walishangilia pamoja nao. Maandiko yaniambia walipoona vile wanakaribia katika ile kiti enzi, walifurahia, wakamshuhudia Bwana, wakaanguka chini kuonyeshana heshima. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kuonyeshana yale Bwana aliyotenda. Unajua walianguka katika ile kiti wakimshuhudia Bwana, wakaona vile wale wapendwa wenzake waliopitia katika mateso. Wewe ulio na vita na majaribio na magonjwa, ulio katika hali ya mateso, mateso yako ni ya muda. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo majaribio ulio nayo na mateso na vita ni ya muda. Wewe kaa katika maombi, sama katika maombi, muite Bwana. Na Bwana na yeye atapenya njia mahali pasipo njia. Na ukimwita ajue ya kwamba huwezi ukamkaribia ukiwa na madoadoa. Mkaribia ya kwamba utamkaribia tena. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Wakati unaomwendea Bwana usio umechanganyikiwa, usio umejichanganya, usio jana hii wiki mzima ulitoka kwa mganga ukichanjwa mwili mzima, ulienda ukapepa kamote, unatembea nayo, unasema wacha niende kwa hilo mtumishi nimjaribu, nione ataniambia nini. Weka kwa Yesu Kristo, zidi kutubu na kuomba. Mwambie hii majaribio najua ni ya muda, itaisha. Hii majaribio ni chakula ya kiroho, itanitia nguvu na imani katika maombi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwaminifu. Wale waliopokea wale mitume, wale waliopokea wale walikuwa wamevumilia, waliopigwa miuzi, malaika waliowapokea walifurahia jinsi Wale wapendwa waliokaribia huyu Mungu wao wakiwa wameosha mavazi yao. Na wewe ujumbe walio ni ya kwamba jichunguze, unatoka wapi na unaelekea wapi, na mahali huko ni wapi. Ukiona hujasimama, badilika, mrudie huyo Bwana, kwa sababu wakati huko katika ulimwengu wa dhambi ni wa muda. Yale yote unaotenda maovu kuhangaisha watu, yale yote unayotenda maovu kuhangaisha watoto, yale yote unayotenda maovu kuhangaisha watumishi ni ya muda. Mrudie Bwana wakati huu. Usije ukasema umeroa, kumbe umechelewa mwenyewe. Bwana Yesu apewe sifa. Tuache tukae tukienda vile neno inatuambia. Tusiende kulingana na mapenzi yetu, lakini tuende kulingana na mapenzi na neema ya Bwana. Tukae katika hili neno, ndio litakuinua, ndio litakufungua, ndio utapata baraka kupitia hili neno. Wale waliokaribia katika ile kiti enzi tayari walikuwa wamepigwa mihuri. Bwana Yesu apewe sifa. Hawakuamuka wapate wako kule, lakini walikaa katika nchi ya mateso, wakawa wavumilivu. Wacha kutiswa tiswa muda kidogo, unaanza kusema ya kwamba nitaacha kanisa, nitaacha wokovu. Utaacha wokovu, utaenda wapi? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kaa katika, wacha kusema ya kwamba mateso yamekuwa mingi. Hapa duniani tuko hapa ni mahali pa mateso. Haujafika juu mbinguni. Huko ukifika juu mbinguni ndio utapata watakatifu wa Mungu na malaika wa Mungu. Kwa hivyo yule ulio naye ana kikwazo, usiingie katika hema la Bwana. Anaweza kukua kikwazo usifikie ile touch ya Bwana. Lakini wewe simama imara, tangaza injili ya Bwana ya kwamba utaitangaza tena. Mwambie ya kwamba sitarudi nyuma kwa ajili yako. Nasimama katika neno. Nitamuita Bwana mpaka wakati wa mwisho. Mwambie Bwana usiniachilie hata ikiwa imekuwa hivi, wewe unishike mkono mpaka wakati wa mwisho. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo kwa ufupi wa Kristo tunahitaji uvumilivu. Usipokuwa mvumilivu, hii safari ni nzito kwako. Ukiwa mtu wa haraka, wa hasira haraka, ya kwenda haraka, hii safari itakuwa nzito kwako. Utaona ile mji mtakatifu wa Baba. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tunahitaji wewe Mkristo, kuwe mtu wa kusama kwa maombi, ukuwe mtu wa kuvumilia katika neno. Matusi utaipokea mengi, utadharauliwa, utatukanwa, utatengwa, lakini Bwana hatakutenga kamwe. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe mpenda huyu Yesu Kristo mpaka mwisho wa duari. Mwambie ya kwamba usinipite wakati unaenda kufariji waliopigwa micherete. Bwana Yesu apewe sifa. Kristo ainuliwe. 12. Wakati turudi 11, walimshuhudia Mungu wakisema amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uwezo wa nguvu zina Mungu wetu hata milele milele, amina. Wakati walipoanguka, maandiko yaniambia walimshuhudia Mungu wakisema amina, baraka na utukufu na hekima na shukrani na heshima na uwezo wa nguvu zina Mungu wetu hata milele. Amina. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo uwezo utakana kwa Baba, ukimuita atakupatia nguvu na uwezo na mamlaka wa kushinda vita katika ulimwengu wa dhambi, kwa sababu atakuweka katika nguvu zake za uvumilivu. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo walipoanguka walimshuhudia Bwana, wakasema hekima na baraka ziko kwa Bwana hata milele. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo wacha wale wanaomwamini Bwana waseme amen. Wacha wale wanaomtukuza Bwana usiku na mchana waseme amen. Wacha wale hawawezi kuchanganya Yesu Kristo na miungu waseme amen. Hii amen ni sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Sitaki ujidharau vile ulivyo, lakini nataka ujipende vile ulivyo, kwa sababu vile Mungu aliyekuumba ni kwa ajili ya neema na mapenzi yake. Vile amekuweka, amekuweka kwa ajili ya sababu. Kwa hivyo ujidharau, usisema una nguvu ya kuomba. Mwambie Bwana unanijua vyema. Bwana Yesu apewe sifa. Ukiwa mtu mtakatifu uchanganyi. Hata ukilala muite Baba unanijua mahali niko, niko katika hatari.
Kwa hivyo vile nimekuita na kuomba ushuke na uniokoe. Hiyo maombi yanatosa. Yule mtu ameosha mavazi yake ndani na nje. Bwana Yesu apewe sifa. Niliuliza dada mmoja kwao ni huko, naona mahali kazini kuna vita, unaombama? Kaniambia mimi naomba mahali nafika na Mungu anasikia kilio changu. Haleluya, tupigie Kristo makofi. Yeye anajua mahali anafika, yaani hiyo ni imani kubwa. Bwana Yesu apewe sifa. Akasema mahali anaomba akifika, Mungu husikia kilio chake. Kwa hivyo lazima ujitakaze. Mavazi yako uiose ndani na nje. Usio mtu wa kuchanganya, usio mtu wa kupapasa Yesu Kristo, kwa sababu wale wanaompapasa hawataona mema. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Waovu hawako kule nje peke yake, wako makanisani, kwa sababu wengi wamekuwa wafuasi wa giza. Wanaweza kukuletea majaribio mbele yake, waone ya kwamba utashinda. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini wewe unaomcha Mungu, simama na neno, mjibu kupitia neno. Yesu Kristo wakati alipokuwa mlimani, alipomaliza maombi, aliwajibu katika neno. Alijibu Shetani katika nini? Alikuwa ameambia imeandikwa, usimjaribu nani? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usiposoma hii maandiko matakatifu kuanzia Agano ya Jipya na Agano ya Kale, utamjua Bwana anataka ufanye nini. Tumbo ni kwa ajili ya ukura na mdomo ni kwa ajili ya kuongea. Kwa hivyo tumbo iko mahali pale ishibe, na mdomo ujihatari nayo sana. Yale unayenena yasije akachafua mwili mzima. Nena ya kwamba utanena tena. Kwa nini nasema hivyo? Kila unaonena, kuwa mtu wa kufikiria sana kabla hujanena. Kwa hivyo uwe mtu wa kuchukua mambo sana kuliko kuongea. Huyo ndio mtu mwerevu. Usiwe mtu wa kuroboka, kwa sababu shetani atakutega katika maongeo yako. Ona utamjibu aje. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo lazima uitise hekima kutoka kwa Baba. Mungu akuongoze katika hekima, utamjibu aje. Ukae katika neno ukumwabudu Bwana ya kwamba utamwabudu tena. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. 13 yatuambia, akamjibu mmoja wa wale wazee akiniambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani? Wale waliokutwa katika kiti mahali pale wakiwa wanazingira ile kiti enzi, walikuwa na urithi kati ya Yesu Kristo. Bwana Yesu apewe sifa. Walipotazama wale waliokuja katika mataifa mbalimbali, wakija wakiwa katika lugha, wakiingia mahali pale katika ile nchi takatifu, walianguka kifundifundi, wakamshuhudia huyo Bwana kwa yale makubwa ametendea watu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Sijui kama wewe unafurahia wakati unaona ushindi kwa watoto, ama unanungunika kwa sababu sio mtoto wako, ama unakuasika kwa sababu tunachangia yule wako hakuchangiwe, namba yako haijafika. Mwite Bwana ya kwamba utamuita tena. Bwana Yesu apewe sifa. Ati wakati walipoingia mahali pale katika ile mji mtakatifu, kukaribia katika kile kienzi, walikutana na wazee pamoja na malaika wa Bwana. Walipoona jinsi vile wanaokaribia katika kile kiti, walianguka wakamshuhudia Bwana. Tupigie Kristo makofi. Na maandiko akaniambia, wakauliza wale wazee wakiwaambia, je, watu hawa waliovikwa mavazi meupe ni akina nani na wametoka wapi? Haleluya. Ni akina nani hawa na wametoka wapi? Tupigie Kristo makofi. Jinsi walioingia katika ile mji mtakatifu. Jinsi vile unaopokea Yesu Kristo itategemea moyo wako uko aje. Umeosha mavazi yako ndani na nje. Roho yako ndani iko na lawamo. Kuna magugu yanaweza kufanya usizuie, usipate, usione ule mji mtakatifu. Aliwauliza, hao watu ni akina nani na wametoka wapi? Haleluya.
Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kwamba 14 wakajibiwa, nikamwambia, Bwana wangu, wajua wewe. Akaniambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Haleluya, tupigie Kristo makofi. Wakati alipowauliza jinsi ya kuona wanajua kile wanaotenda mahali pale, yeye akawauliza ya kwamba hawa ni akina nani? Lakini tunaona wale walipokuwa wamezingira ile kiti walikuwa na hekima. Akamwambia, Bwana, wewe unajua mahali wametoka. Akamwambia, hao ndio wale waliotoka katika dhiki ile na wamefua mavazi yao. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Akamwambia, Bwana, watu hawa wajua wewe. Akamwambia, hao ndio wanaotoka katika dhiki ile iliyo kuu, nao wamefua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Haleluya. Hati hao ndio wametoka katika ile dhiki, katika ile shida, na wamefua mavazi yao na damu ya mwana kondoo. Haleluya. Kwa hivyo wale waliokaribia katika ile hizi ni wale walioamua kumfuata huyu Yesu Kristo. Unajua kama hujaamua hata ukisema okoka ni ngumu sana. Unaona kama huyo mtu anakuwestia wakati. Unaona kama huyo mtu anakuingiza mahali hutaki. Lakini umesikia maandiko yatuambia, wakaambiwa ya kwamba hawa, nani alijibiwa? Wametoka wapi? Nani akina nani? Akawaambia kwamba hao ni wale waliotoka katika ile dhiki ile iliyokuwa na wamefua mavazi yao ya kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Hao ni wale wote waliopitia katika dhiki. Hao wote ni wale walikuwa wamedharauliwa. Hao wote ni wale walikuwa katika nchi ya mateso, lakini wakaamua kumfuata mpaka wamefika mahali pale. Sijui wewe umeamua kumfuata mpaka kiwango gani? Umeamua kutumikia huyu Mungu mpaka wakati gani? Umeamua unamtumikia wakati unaopata watoto unamwacha, wakati unaopata ndoa nzuri unamwacha, wakati umeoa ama umeolewa utamwacha. Sijui wewe unamtumikia jinsi gani. Wakati unaopata kazi nzuri utamwacha. Wakati tutaka kupandisha ndege tukupeleka nje utageuka. Sijui wewe unamfuata na njia gani. Ndio nasema kuna wale wanaokaa katika kanisani. Wako watu type tatu. Kuna yule mtaka kitu, kuna yule mtaka kitu, kuna yule mtaka chafu, na kuna yule wa Roho Mtakatifu. Mtaka kitu ako mahali pale kwa ajili ya wakati. Akija mahali pale akifaulu kitu alikuwa anataka, kama ni ndoa, anatoka na msichana anasahau kanisa. Anatoka na mwanaume anasahau kanisa. Hamjaona haya yote? Kama alikuwa anataka kazi, akiingia mahali pale hawezi akakumbuka kulikuwa nabii. Anaona wale watu wanaenda nabii ni wajinga. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kuna dada mmoja alikuja akaniambia, unajua nilipata wafuasi wako waliniambia mbaya. Nikamwambia walikuambia aje? Waliniambia kwamba nilikuja kanisani wakati nilikuwa nataka kazi, na wakati wa kupata kazi nikatoka. Kamwambia kwani walidanganya? Unajua kuna fakti, kuna ukuta mtu adanganyi. Mimi siwezi nikakupeleka kando. Ikiwa huja kuambia, acha kuambia kwa ubaya. Lakini wakati ule hukuwa na kitu ulikuwa unang'ang'ana. Hukuwa unataka kwa madhabahu, hukuwa unataka kwa ofisi ya maombi, hukuwa unataka mtumishi. Lakini wakati hata kuangalia nyuma huwezi ukaangalia. Hata kukumbuka watoto walikuwa wanapewa vitabu, unakata hiyo laini. Tuko pamoja. Sasa ngamwambia kiwa kuna mmoja wangu alikuambia hivi, kondoo zangu, hawacha kuambia kwa ubaya kwa sababu hawakuoni. Kwa hiyo hawana makosa, walitaka wajue ulikuwa unataka kuja kwa kanisa, ukipokea baraka unaenda, ama unakaa mahali pale ndio tumikie Bwana. Mahali uliopata baraka ndio inafaa uchenge nini? Madhabahu. Sio unaenda kujenga madhabahu Nakuru, unaenda kutenga madhabahu Mombasa. Wakati huu sasa mlikuwa mnaishi na pamoja na Magi. Magi mlikuwa mnalia pamoja na yeye.
Njaa. Lakini Bwana wewe amekujalia, eh? Umepata kakasi kazuri, umemwacha hata mkumbuke kama alikuwa. Unaenda kukumbuka mwenye ako Mombasa. Nafikiri baraka utapokea. Tuambiane vyema. Niambia watu wa kanisa yako walikosea. Namuuliza walikosea aje? Waliniambia nilikuwa nanyenyekea nipata, ulipata kazi? Unafanya eh. Sasa kukuuliza kuna kosa, ungewajibu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio nasema kanisani kuna watu type tatu. Kuna Roho Mtakatifu, kuna roho chafu na kuna Roho Mtakatifu wa Roho Bwana. Yule Roho Mtakatifu wa Bwana hata akitoka mahali hapa aishi Tanzania atakumbuka nabii. Bwana Yesu apewe sifa. Hatasema mahali pale vile vile mtoto alienda USA, alitolewa Bukuru Wanjenga, akasema ya kwamba ukisaidia wale watoto tulikuwa tunakaa nao, walikuwa wanapanguza chini, walikuwa wanaandikia vidole na vijiti, tulikuwa tunakaa kwa vumbi, uwachengee sura nzuri, wakae na wao wakae na amani vile mimi niko na amani hapa USA. Tupigie Kristo makofi. Kwa hivyo kuulizwa ya kwamba mbona uliepa kanisa, usihangaike, usiseme ati nani amenikuasa nikatoka kanisa. Ukuasa gani? Ulikuwa mbona ulikuwa unakuasika wakati ulikuwa na kichwa? Wakati ulikuwa na kitu mbona ukuasika? Ati umekuasika sasa hivi umesikia umechaa. Ati kwa sababu unadharau moraa kuna ana kitu. Na sasa hiyo mlikuwa mnasea. Akienda akitisa ile terere anakuwanyia. Lakini saa hii umkumbuki, unakumbuka mwenye ako Mombasa. Bwana Yesu apewe sifa. Mahali uliobarikiwa ndio unachenga madhabahu. Ukihama ukienda kujenga Mombasa hakuna baraka. Hata ukichenga madhabahu 30 hakuna baraka. Uamini upendo usipopenda. Iko hivyo. Lakini wakati Bwana atakuona umerudi, umekumbuka yule cheni, umekumbuka yule choni, mlikuwa mnalia pamoja na yeye, mlikuwa mnalala na yeye, ulikuwa unamwamkia asubuhi uko na kasukari hapo, uko na kaunga nipigie mtoto chai, ukimkumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Na Mungu naye atakukumbuka. Bwana Yesu apewe sifa. Kila unaopokea katika mikononi wako mahali huko kitakuwa ya baraka. Lakini usipomkumbuka, hata ukipokea mianya itakuwa mingi. Hiyo kwa hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Kwa hivyo yule analalamika ati nilitoka mahali pale, apokee hiyo chumbe. Ati nilitoka mahali pale, wafuasi wananiambia mbaya, watu wako ni wabaya, mbona wao kuona wabaya wakati mlikuwa mnalia pamoja naye? Sini alikuwa anawaambia sasa tuombe, tunataka kuvunja madhabahu. Tulivunja, ukawa namba 2, kuvunja kuinuliwa, kwa sababu muraja fika hiyo, ako namba 100, wewe umeenda, umeanza kumdharau. Bwana Yesu apewe sifa. Sasa uchumbuke ile mura, ukumbuke nabii mahali alikuwa, unaangalia Mombasa. Hata Mombasa ukienda mahali pale, uchenge madhabahu 100. Uingie kwa kila kanisa, hakuna baraka. Ako lazima urudi. Lazima urudi. Wakati utarudi utaangalia chioni nilimwacha aje. Meli niliwacha akisumbukiwa na watoto. Ukisaidia hata mmoja, malaika wa Bwana wanashangilia. Malaika wa Bwana walishangilia wakati waliona wale waliokoka katika mateso na shida. Walimfuata Bwana katika machozi na wakatimiza wakamfikia. Walifurahia sana, wakamshuhudia Bwana, wakaanguka mbele yao, wakashuhudia, wakasema wokovu na utukufu umrudie yeye. Lakini wewe unasema hapa, halafu unaanza kudharau cheni na mlikuwa na yeye hapa, unaanza kuongea mbaya, unaanza kuona ya kwamba wamekuwa unaelewa. Lakini alafu unaanza kuona mahali kwingine, umeanza kuona yule choni aliye kule. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Lia na wale wanalia pamoja na tuvunje madhabahu, tunafunja 30 minutes. Wewe umefikiwa namba 5, umeinuliwa. Alafu tunaongojea hata Moraa inuliwe. Kwa sababu kila mtu neema yake ni tofauti, si ndio? Wewe kama umeinuliwa, si ukumbuka yule Moraa mlikuwa na yeye? Eh? Si usema na mimi nitatenda kitendo kwa sababu Moraa tulilala na yeye.
Tukawa tunabadilishana masweta, mavazi, eh? Tukiwa hata tuna hata akipiga mboga ananiawe kidogo na sahani, naweka hotpot napeleka. Lakini saa hii hatunakumbuka yule ako Mombasa. Hapo sawa. Hapo sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ukikumbuka yule Magi, yule Mary, yule John mliolia na yeye, useme wewe John, naona hiyo kwa umefanya mchengo for wrong, nitakusaidia, nitakuvukisha ng'ambo ile, nitakuendea mahali huku, nitachukua hata huyo mtoto nikuwekee mahali pale. Bwana atafurahia. Wacha yule mmekutana na yeye Mombasa, atachua your life history, mahali umepenya umepitia, atie unamfurahisha mahali pale, kwa sababu Mary na John yule mliolia na yeye hawezi akafurahisha kwa sababu hana hela. Shetani ashindwe. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Iko hivyo. Iko hivyo, wakubali, wakatae, iko hivyo. Bwana Yesu apewe sifa. Tukumbusane, enenda tuwa tumesahau. Enenda kuwa tumekula, tumetoa vidambe tumesahau. Enenda kiwa tumechaza miili tumesahau. Ni ukweli. Lakini kumbuka yule mliyelia na yeye. Wacha kukumbuka yule mko na yeye mahali umemkuta. Kumbuka yule mliyelia na yeye. Kwa fanya kitu kidogo uguse Mungu akiwa katika kiti yake enzi. Mugwanyie kitu kidogo umuguse. Nasema kweli. Hata akiwa ulienda Turkana nchi kavu, umekumbuka yule Mary. Umekumbuka liyo Choni. Utainuliwa mahali huko. Ile yako unaopata itapata mienya. Itasimama. Nikuwe baraka. Unanielewa lakini? Eh? Kwa hiyo tukivunja, heshimu wale mlikuwa nao. Hapana ona simu yao waanze kuifuta. Hapana ona simu yao ona ya kwamba anataka salamu tu ni ya maana. Lakini salamu sio lazima. Bwana Yesu apewe sifa. Hiyo ni ukumbusa ndio chue mahali uliangukia. Unaweza kuona vitu yako imeenda kando kando. Useme kuna mateso, kuna kilio. Kuna mahali ufai ulie. Kuna mahali umefika ufai ulie. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe ulioishi kwa katika mtaa wa Mukuru kwa Njenga, mwenye kakale ni anaweza kulia na wewe ufanye nini? Mwenye kakale ni analia. Na akilia wewe utafanya nini? Kwa hivyo ukienda kule kale uache kulia, unalia kwa sababu hukukumbuka wale mlikuwa amukuwa nao. Wale mlikuwa nao ulienda ukawasahau. Ndio kwa sababu ni nini iliingia, ikaingia kwa nyumba, ikafuruga mafriji. Vitu vikaoza viori 10 na zaidi. Na ukaisafisha, saa ingine ukatafuta fundi aitengeneze. Kwa sababu iliingia laini mbaya, ikanoki. Akumbuke Bwana mahali uko. Kumbuka kama yule mtoto wa miaka 15 alikumbuka mahali aliyosoma, akasema hapo ndio nitapanda chiwe huko, na wewe utanifanyia kitu kizuri, enda uchengie wale. Hata wakienda mahali pale wakiandika wanasema kweli tumefika. Yule mtoto mahali yako anabarikiwa Bwana, anainuliwa, hakuna homa itamshika, kwa sababu alitetea wanyonge wale waliokuwa nayo. Wacha kuangalia wanyonge walio Mombasa na Mungu kuwa nao. Tujakataa usaidie wa Mombasa, lakini mbona usaidii wale mlikuwa nao? Ndio upate kuinuliwa, ndio upate kukaa katika amani. Bwana Yesu apewe sifa. Mwingine akasema nilidanganya, sikuwangi na amani, nikafunga chama kwa chela nao kuwa na hatia, nilichochewa, sikuwangi na amani miaka kadhaa, naomba afunguliwe. Haleluya. Tupigie Kristo makofi. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana akanena akawaambia, wale ndio wale waliovumilia katika mateso, ili ile kuwa na wafua mavazi yao na kuyafanya meupe katika damu ya mwana kondoo. Kwa hiyo wako mbele ya kiti cha enzi cha Mungu, nao wamtumikie mchana na usiku katika hekalu lake, na yeye aketie katika kiti cha enzi atatanda hema yake juu yao. Bwana Yesu apewe sifa.
Bwana akanena akamwambia kwamba hao wote unaona walio na mavazi ni wale waliosimama katika dhiki, katika mateso, katika magonjwa, walizidi kumtumikia Bwana mpaka mwisho. Hawakuiva hapo katika safari, lakini walizidi kumuita Bwana. Na wewe uchume na kuachia, muite Bwana ikuwe mateso, usiangalie nyuma wala kando, mtazame mahali ameketi katika kiti yake Yesu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana inuliwe. Maandiko yatuambia hao walioonekana mahali pale wanamtumikia mchana na usiku. Hawakuwa wanalala. Hiyo ndio furaha yangu. Ati mtu anamtumikia mchana na usiku, ako na ujasiri wa kumuita Bwana, atosereki na neno la Bwana. Anajua ya ulimwengu yatapika, utajiri yatapika, mambo mengi yatapita, lakini neno litasimama. Hiyo ndio furaha. Nikisoma hii maandiko inanichaza, inanipatia nguvu katika safari. Ananiambia wale walioteseka, usifikiri walipitia hivi hivi, waliteseka wakiwa wanaendeleza kazi ya Mungu, wakiwa wanamtumikia Bwana. Wengine labda walifungwa gerezani, wengine walienda wakasambuliwa, wakatendewa maovu, lakini walisimama katika neno. Na wewe chukua hiyo moyo wa kusimama katika neno, na Mungu apate kukuinua wakati wa vita, wakati wa majaribio, wakati wa magonjwa, wakati wa kukataliwa. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Simama mpaka mwisho, umtukuze Bwana. Usiangalie nyuma, usiangalie kando, mwambie Bwana tutakuwa nayo mpaka mwisho wa dawari. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. 16 yatuambia hawataona njaa tena, wale hawataona kiu tena, wale jua halitawapiga, wale hali hiyo yote. Bwana Yesu apewe sifa. Wale waliovumilia wakati walipofika mahali pale, walimshuhudia Bwana, wakatenda mambo makubwa. Wako waliokuwa katika kiti ya enzi wakaulizana, ni hawa ni akina nani? Walishuhudia sana, na yeye Mungu wao akawajibu, akawaambia ni wale waliosimama katika neno. Na wewe leo simama katika neno. Ichalisi ni vita aina gani unaopigwa. Vita ni chakula ya kiroho. Simama katika neno, kaa vile ulivyo, jipende vile Mungu aliyekuweka duniani. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia ya kwamba wakajibiwa tena wakaambiwa hao hawataona tena njaa, hawataona mapigo yoyote. Mapigo ya ulimwengu wameisha kwa sababu wamemaliza safari. Wamepigwa muhuri wa Yesu Kristo. Ndio kwa sababu wamefika mahali pale katika ujasiri wa moyo. Wamefika kwa sababu walikuwa wavumiliwe. Kwa kaa katika uvumilivu, mwite huyu Bwana. Hata ukikataliwa, hata ukitengwa, waambiwe ya kwamba ni dini gani hiyo umeingia. Lakini wewe mwenyewe unajua ni Mungu aina gani unaotumikia. Wewe sifa. Kwa hivyo ukiwa unajua ni Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka, hata ukitengwa, hata ukidharauliwa, hata ikiwa yule mliokuwa na yeye achukui simu yako, furahia kwa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Mwambie Bwana wewe ni asante. Na anayetegemea mwanadamu amefanya nini? Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usisomeshe usaidio malizo ufikiri atakuja kukusaidia, hata mwisho atakukana. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo we muamini Yesu Kristo. We muabudu ya kwamba utaabudu tena yeye. Wewe wakati wa mwisho ndio utapate kile Bwana anahitaji, yule anaomwamini anapata. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia, aliwaambia unaona hawa vile wamevumilia, wamepita mapito, hawataona njaa, hawataona yale mapigo ya ulimwengu. Bwana Yesu apewe sifa. Maandiko yatuambia kwamba aliwaambia hawataona njaa wala hawataona kiu tena, wala halitawapiga jua wa hali ili yoyote, kwa maana huyo mwana kondoo aliye katikati ya kiti cha enzi atawachunga, naye atawaongoza kwenye chemichemi ya maji yenye uhai, na Mungu atayafuta machozi yote katika macho yao. Haleluya! Sangilie kwa Bwana. Kwa hivyo tumeahidiwa wale tutakaa katika neno, wale tutakaa katika uvumilivu, wale tutashindi kuzingatia sheria zake na agano lake. Bwana hawezi akaachilia wale wanaomfuata katika roho yake na kweli.
Kitu anakataa ni changanya. Toka katika giza, mrudie Bwana. Ijalishi ni mapigo aina gani umepigwa, ni mapito aina gani umepita, lakini jua ya kwamba lile neno lililo ndani yake liko na nguvu kuliko mambo ya ulimwengu. Bwana atanena pamoja nao. Sasa hata mimi alinena na huyu mwanafunzi akasema, mbona huyo mama namuona kanisani tunakuwa naye, lakini ananipiga vita usiku mzima silali, asubuhi nikiamuka naumwa. Ole wao. Bwana Yesu apewe sifa. Yaani imagine mpaka Mungu amekuja amenena na mtoto. Ikiwa Mungu ananena na mtoto unaosumbua watu usiku na mchana, siokoke jameni. Mtoto asija kuibidi akupata kwa shoka akosema, we si niliona wewe mwende usiku ukunipiga, kwa nini ulikuwa unanipiga? Unajua watoto hawana break. Afadhali huyo alikuwa na hekima akakuja akaniambia, Mama Askofu, kuna chambo nilione kanisa ngasa sana, nimeshaona kwa muda na nikafika nikafanya tena, nimeona tena. Kwa nini huyu mama ananisumbua na siamuki? Kamwambia ni mama uliona kweli kama ni malaika? Bwana Yesu apewe sifa. Akaniambia ni huyo mama. Kamwambia kiwa mama alikuja kuwacha, alikuja kama mfano. Wacha tuombe na Bwana ajitirize. Ukitaka utendewe mema na wewe tenda mema. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitaka utende mema na wewe tenda mema, ndio Bwana akukumbuke. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana alikumbuka wale walikaa katika nuru na utakatifu na uvumilivu na kuomba katika imani. Yeye aliwaonekania. Ili ndio unaona ya kwamba ndiposa wakapata kuinuliwa. Walipofika mahali pale waliahidiwa hawatasikia kiu tena. Jua haitawaka, hawatakuwa mambo magumu, watakaa mastarehe kwa sababu yule ataongoza ni mwana-kondoo ambaye ataongoza katika chemichemi ya maji, akiwa ametawaliwa na nani? Na Mungu atawafuta machozi. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo jiachilie kwa Bwana, na Bwana atakuinua, na Bwana atakubariki, na Bwana atakufungulia njia. Tuachane kazi ya upatili, tumrudie Bwana. Tujue ya kwamba ukijipenda, penda jirani yako vile umejipenda, penda mtoto wa jirani wako bila kujipenda. Wacha kuhangaisha jirani yako, wacha kuhangaisha ndugu yako, wacha kuhangaisha dada yako. Najua shetani hana mpaka, shetani hapitii kwa hewa. Bwana Yesu apewe sifa. Mtoto alipofika form 2 aliacha shule. Alipoacha shule, mama akahangaika akasirika kwa sababu ni kijana wake wa kwanza. Akasema nitafanya nini? Nimeshindwa kwa wachawi na waganga, sasa nitarudia Bwana nijue ni nini kiliotoa mtoto shule na ametoroka onekani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Sasa aliomba sana Mungu amwelekeze katika maombi, anaweza kupata usaidizi. Alielekezwa vizuri, akaenda akamwambia nani anaitwa fulani? Akasema ni dada yangu. Unamjua nani anaitwa fulani? Ni kijana yake. Nani huyo alikuja kwa nyumba? Anaitwa fulani. Akasema unasema nini? Hata siamini. Huyo basi ndiye alitoa mtoto kwa nyumba. Unasema ni mtoto wa dada yako. Huyo ndiye alitoa mtoto kwa nyumba. Kikuracho kiko wapi? Anaye kukumaliza ni nani? Bwana Yesu apewe sifa. Sasa wakati alipotoka mahali pale, mama aliziwa nguvu. Na vile naongea mpaka saa hii, nimemaliza kule miaka 15. Na zaidi ya hapo alikuwa ananiaditia miaka ilikuwa imepita 5. Mtoto wake kijana miaka 20 ameolewa na mwanamke baada ya kuoa. Haonekani kwao. Shetani ako katika kazi. Hako katika bio. Na wewe Bwana anasema unyenyekee mbele yake. Ndiye akuinua, kuongozie, akuletee nuru, ndio upate kujua njia ya ukweli. Alitolewa kwa nyumba. Shetani mwenyewe hakukuwa kwa hewa. Alikuwa kwa yule mtu anasema dada yangu, sister, brother, eh? Brother anaweza kumaliza, sister anaweza kumaliza nyumba yako. Itategemea ile roho anayokaa naye ni roho aina gani.
Utaweza kumchambua kama ako na roho ya kusaliti kama usomi Biblia? Unasema ni sister mzuri, ni mpole, hana mambo. Wewe unaonea sister yangu, wewe unaonea ndugu yangu. Naweka wazi, shetani ni shetani. Hana ubaguzi, atambui sister, atambui dada yako, atambui nani. Ako kazi. Ako wapi? Ako kazi. Kwa hivyo ikiwa shetani ako kazi, atambui mtoto, atambui mtu mzima, atambui dada yako, atambui nani, ako kazi. Lazima ukuwe mtu wa kuomba. Ndiye akitoka kwa mlango unajua huyu amekuja na nia gani. Na wewe vile utamjibu, utamjibu aje? Na Yesu Kristo alishinda shetani katika maandiko. Kama wewe usemi maandiko, utajua ukweli? Eh? Anakuja analia naye. Kijana amepotea kwa nyumba, eh. Tutafanyaje dada yangu? Wacha nikupeleka huko. Hii maombi umeenda muda mrefu, ikusaidie. Kumbe ameenda kukuganga tena mbili. Apotee kabisa. Jameni, dunia hii inatakikana maombi. Kwa sababu sasa mwanadamu hatambuliki ni nani wa ukweli. Kwa jinsi hatutambui ni nani wa ukweli, kaa kwa maombi. Ambia Bwana akupatie ufunuo, akuongoze. Unaweza kutambua ni nini kinaendelea katika ulimwengu wa dhambi. Ndio tupate kukaa na ujasiri katika neno. Umwambie, nipatie uvumilivu na neno lako lipandike ndani yangu, nisije nikakaa wokovu bila neno, kwa sababu wokovu itapita, lakini neno itasimama. Hata waganga siku hizi wanatumia Biblia, ni uongo ama ni kweli? Kwa hivyo lazima utambue Bwana, lazima muendee ya kwamba utamwendea tena. Lazima muendee kiakili, kiushujaa. Umwambie Bwana, nakuhitaji nikujue zaidi, ili nisije nikapotea katika ulimwengu wa dhambi. Kwa sababu ulimwengu haueleweki, watu wamechanganyika, dunia inaisha. Isije ikaisha na mimi ndani. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana ainuliwe. Kwa hivyo ni kukaa katika neno. Usiende ukapige umbwa useme, "Kwa nini umekuja kukula kuku yangu?" No kujua kuku ilikuwa wapi. Mbarikiwe sana.
My name is Sacha I have a song. A miracle working God. Your name is Yahweh. Sing Yahweh, Yahweh. Your name is Yahweh. A miracle working God. Your name is Yahweh.
My name is Abel Radavason. Who are the final say? Jehovah as the final say. Jehovah turns my life around. Jehovah turns my life around. Ni Mr. Wewe, Jehovah as the final say.
Bwana, nimerudi tena. Yesu, nakushukuru. Kwengine sijui nina nini Bwana, nimejua umenitendea.
My name is Nadia from Nabii Powerful Christian Church and I have a memory verse. My memory verse comes from the book of Proverbs chapter 12 verse 19. It says, "A lie have a short life, but the truth lives on forever." Thank you and welcome.
My name is Ian and I have a song. Let your living water flow over my soul. Let your living water flow over my soul. Of every situation that has troubled my mind, all my cares and burdens unto you I roll. Jesus, Jesus, Jesus. Sing to the Father, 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 Father. Thank you.
My name is Hope.
And I am Deborah.
From Nabii Powerful Christian Church and we have a song.
Sauti ilisikika Mara tatu ikiita, Samueli, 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 Bwana anakuita. Eli, mbona waniita na sasa ni usiku wa manane? Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita na sasa ni usiku wa manane? Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Samueli alishangaa, nani amemuita? Samueli, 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 Bwana anakuita. Eli, Eli, mbona waniita na sasa ni usiku wa manane? Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Eli, Eli, mbona waniita na sasa ni usiku wa manane? Oh, rudi kitandani mwako Samueli ukalale. Thank you.
Kwa majina naitwa Michelle Neema na niko na wimbo. Open the eyes of my heart, Lord. Open the eyes of my heart, Lord. I want to see you. I want to see you, Lord. Sing it holy, holy. Sing it holy, holy. I want to see you, Lord. Sing it glory, glory. Sing it glory, glory. I want to see you, Lord. Thank you.
My name is Vivian and I have a song. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tamboza nazo nguvu za giza. Usiku waendelea, mchana umekaribia. Tuvae silaha zetu, tupambane na shetani, nazo nguvu za giza. Nimewapa mamlaka mingi, angalieni nawachunga kama kondoo kati ya mbwa mwitu, kuweni na busara kama nyoka. Jihadharieni na wanadamu, wapole kama hua. Mapepo ya nguvu tena kwenu, niko na ninyi hadi mwisho wa dahari. Vumilia hadi mwisho, tulia, tulia kwake Yesu. Machungu mnayopata kitambo yataisha, mbinguni. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, nguru na vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako. Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikifikiri jinsi ulivyo, nyota, nguru na vitu vyote pia viumbavyo kwa uwezo wako.
Sana, upepo nao unafurahia. Nikitembea kote duniani, ndege huimba nawasikia. Milima hupendeza macho sana, upepo nao unafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Siku Mwokozi utakaporudi kutuchukua twende mbinguni, tutaimba sifa zako milele, watu wote watafurahia. Siku Mwokozi utakaporudi kunichukua twende mbinguni, tutaimba sifa zako milele, watu wote watafurahia. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu.
Makofi.
Anayepipa nobiri and I have a song. Kuna taji limeandaliwa, ni taji la ajabu na dhahabu, tena nyota mingi zimepachikwa kwake, ni taji lako Mhubiri. Kuna taji limeandaliwa, ni taji la ajabu na dhahabu, tena nyota mingi zimepachikwa kwake, ni taji lako Mhubiri. Ulihubiri nikaokoka, na nyota zikaongezwa tajini, ni taji linalong'aa sana, wengi wanalitamani. Lakini sasa hebu tazama tabia zako Mhubiri, ni kama huendi mbinguni tena. Taji lako lakosa mwenyewe, ni nani atalipokea taji lako? Hebu badilika, ni nani atalipokea taji? Twende kwa Baba. Ni nani atalipokea taji lako? Hebu badilika, ni nani atalipokea taji? Twende kwa Baba. Unapojishusha kwenye usherati, no, no, taji walikosa. Unapojishusha kwenye usherati, taji waliko nina. Unapojishusha katika uongo, taji walikosa. Unapojishusha kwenye uchawi, mwimbaji, taji walikosa. Nani atalipokea taji lako? Hebu badilika, ni nani atalipokea taji? Twende kwa Baba. Ni nani atalipokea taji lako? Hebu badilika, ni nani atalipokea taji? Twende kwa Baba. Thank you.
Tano na mwingine talanta mbili na wa mwisho talanta. Ufalme wa Mungu umekuwa kama yule aliyewaita watumwa wake. Akampa mmoja talanta tano na mwingine talanta mbili na wa mwisho talanta. Talanta yako wewe ndugu, uifanyie kazi. Talanta ya Bwana Mungu, uitumikie kwa wote. Usipoitumikia, utakuja kuangamia. Utakuja kuangamia. Talanta yako wewe ndugu, uifanyie kazi. Talanta ya Bwana Mungu, uitumikie kwa wote. Usipoitumikia, utakuja kuangamia. Utakuja kuangamia. Yule wa kwanza kaongeza talanta tano, wa pili akaongeza ingine mbili. Aliyepokea talanta moja alimuzia bwana wake na ile ile talanta. Yule wa kwanza kaongeza talanta tano, wa pili akaongeza ingine mbili. Aliyepokea talanta moja alimuuzia bwana wake na ile ile talanta. Talanta yako wewe ndugu, uifanyie kazi. Talanta ya Bwana Mungu, uitumikie kwa wote. Usipoitumikia, utakuja kuangamia. Usipoitumikia, utakuja kuangamia. Talanta yako wewe ndugu, uifanyie kazi. Talanta ya Bwana Mungu, uitumikie kwa wote. Usipoitumikia, utakuja kuangamia. Usipoitumikia, utakuja kuangamia. Ndugu yangu, talanta